Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Katika dunia tunaoishi, tumekuwa tukiishi na wanyama mbalimbali ambao wengi ni wa kufugwa, lakini na wengine si wa kufugwa. Leo nitakuletea orodha ya baadhi ya wanyama waliowahi kuvunja rekodi duniani. Mnyama wa kwanza ni duma. Duma amevunja rekodi ya kukimbia katika wanyama wote duniani. Ana uwezo wa kukimbia kwa kasi hadi umbali wa kilomita zaidi ya 120 kwa saa. Ni jambo linaloendana na mazoea yake ya kuwinda. Wanyama hawa huwinda mchana, ambapo wanamnyemelea mnyama mwingine na kisha kukimbia kwa kasi na kumkamata kwa kushtukiza. Hata hivyo, hawawezi kukimbia kwa muda mrefu, na hivyo wasipomkamata mnyama huyo baada ya mita kama 100 huweza kukata tamaa na kuahirisha safari yake. Mnyama wa pili ni swala, au unaweza kumuita pronghorn. Hakuna mnyama anayekimbia kwa muda mrefu kama yeye. Pronghorn wanafikisha kasi ya kilomita 60 hadi 70 kwa saa. Mwili wao umezoea kukimbia mwendo mrefu kwa sababu moyo wao ni mkubwa, mfano una ukubwa mara mbili ya ule wa kondoo. Faida yake ni kwamba wanaweza kuwakimbia wanyama wengine wanaotaka kuwakamata. Mnyama wa tatu ni mbuni. Hakuna ndege anayekimbia kwa kasi zaidi yake. Kwake si tatizo kukimbia kwa kasi ya kilomita 70 kwa saa. Anaweza kukimbia kwa nusu saa kwa kasi ya kilomita zaidi ya 50. Ana miguu mirefu na misuli inayofaa kwa kukimbia. Mbuni ni ndege pekee mwenye vidole viwili tu mguuni, lakini licha ya kuwa na mabawa makubwa, mbuni hawezi kupaa kwa sababu ya uzito wake. Mnyama wa tatu ni tai. Tai amevunja rekodi ya kuweza kuruka umbali mrefu kuliko ndege wote duniani. Hakuna anayeweza kuruka zaidi yake. Mwaka 1973 ndege aina ya tai aligongana na ndege ya kubeba abiria iliyokuwa ikiruka mita 11,200 juu ya usawa wa bahari. Aina nyingine ya ndege wana uwezo wa kuruka kufika umbali wa mita 100 hadi 2000 tu. Mnyama mwingine ni puma. Amevunja rekodi ya kuwa mnyama mwenye uwezo wa kuruka juu zaidi kuliko wanyama wengine wote. Hakuna anaweza kuruka juu zaidi. Licha ya kuwa na uzito wa zaidi ya kilo 50, puma wanaweza kuruka juu urefu wa mita 5.5 na kurukia mti. Urefu huo unaweka rekodi kwa wanyama wanaonyonya na waishio ardhini. Kiumbe mwingine ni ndege mdogo anayefahamika kama Hummingbird. Kuna aliye mdogo zaidi. Hummingbird ni wadogo sana na ndio wanaoshikilia rekodi ya kuwa ndege wadogo zaidi duniani. Wana urefu wa sentimita 6 tu na uzito wa gramu 2. Wakipaa wanapaa. Mabawa yao yanapiga mara 40 hadi 50 kwa sekunde. Mnyama mwingine ni nyangumi. Nyangumi amevunja rekodi ya kuwa mnyama anayeweza kuzama chini zaidi. Nyangumi ni mnyama pekee anayenyonya mwenye kuweza kuzama chini na kufikia kina cha mita 3000 na kubakia majini kwa saa nzima. Hii inastaajabisha sana, kwani nyangumi mbinu yao ni kupelekea damu katika viungo muhimu tu ikiwemo moyo na kwenye ubongo. Mnyama mwingine ni choroa. Joto la mwili wa choroa linafika nyuzi joto 45. Asili yao ni kuwa na mishipa mingi ya damu katika shingo inayopooza mwili. Pamoja na hayo, hawahitaji kunywa maji mengi. Kawaida ya choroa hunywa maji mara moja tu kwa wiki nzima, tofauti na viumbe wengine. Kiumbe mwingine ni popo. Hakuna anayesikia vizuri duniani kama popo. Popo wana masikio yanayosikia vizuri kuliko wanyama wengine wote. Wakiwa wanapaa usiku, hutoa milio isiyosikika kwa sikio la binadamu. Masikio yao hugeukia mwangi wa sauti hiyo, na kwa njia hiyo wanaweza kuwakamata wadudu hata wanapokuwa katika giza totoro. Usiache kusubscribe chaneli yetu kwa habari zaidi na kujifunza zaidi.